بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الأدب المفرد: باب لا يقول لشيء لا يعلمه الله يعلمه. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال قال عمرو عن ابن عباس: لا يقولن أحدكم لشيء لا يعلمه الله يعلمه والله يعلم غير ذلك فيعلم الله ما لا يعلم فذاك عند الله عظيم. أثر ابن عباس رضي الله عنهما: لا يقولن أحدكم لشيء لا يعلمه الله يعلمه، asiseme mmoja wenu kwa jambo ambalo hana elimu nalo, halijui kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alijua ni kadha wa kadha. Bimaana wapo baadhi ya watu haswa katika wale wanaojinasibisha na ilmu, wakaulizwa suala katika masala ya ilmu ambayo hawajui jawabu lake, lakini wakaona haya ambayo si ya sawa ya kusema kuwa mimi jambo fulani sina ilmu nalo na silijui. Akawa na ujasiri wa kujibu lile swali na kusema Allah yuwajua kuwa jawabu lake ni hivi na hivi na hivi, na ukweli wa mambo lile jawabu sivyo. Itakuwa amemnasibishia nini Allah subhanahu wa ta'ala? Amemnasibishia jambo ambalo si sawa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yuwajua vingine, si hivyo unavyojua wewe. Unifahamu nazungumza nini? Kwa sababu jambo kama hili inda Allahi adhim, ni jambo kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. في هذا الحديث تحذير من أمثال هذه الألفاظ والكلمات. Hapa tutahadharishwa kutokamana na lafdhi kama hizi na maneno kama haya, لأنه تعرض للكذب على الله تعالى. Kufanya hivi amsemezea uongo Allah subhanahu wa ta'ala, toa habari na jambo ambalo hana ilmu nalo, kisha ilmu yake chache kama ile akamnasibishia pia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili jambo ambalo halijuzu. Kitu ambacho mtu hajui aseme la adri, ama Allahu a'lam, sijui, Allah ndiyo yajua, mimi sijui. Ama la adri. Na wala mtu asione haya kusema kwa kile asichokijua kuwa mimi sikijui. Hawakuona haya malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala walipoambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala mbele ya Adam alayhi salatu wassalam, ambiuni bi asma'i haula'i in kuntum sadiqin, qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Bimaana hatuzidishi zaidi ya kile ulichotufunza sisi, tutasimamia katika pale ambapo umetupa ilmu, ambalo hatuna elimu nalo hatuwezi kuliingilia. Wala si aibu, si aibu mtu kusema hivyo, wala haujakuwa wewe ni mjinga kwa kuwa wasema maneno kama yale.
Wewe hujakuwa mjinga kwa kusema kuwa sijui, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam hazungumzi isipokuwa kwa kile ambacho ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, wama yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kila anachokizungumza katika hii dini ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na bali maswali mangapi akiulizwa Mtume sallam akinyamaza mpaka ikiteremka nini? Quran. Aya ngapi za Quran zimeshuka kwa Mtume sallam kuulizwa akanyamaza, hakujibu mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya. Aya ngapi zasema wayasalunaka, yasalunaka? Aya ngapi? Yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو. Mengi sana. Leo iweje sisi tuone haya kusema katika jambo tusilolijua kuwa hatulijui, kisha tukafanya ukubwa zaidi katika kosa, ukafikiria mpaka kusema kuwa hata Allah yuwajua kuwa jawabu lake ni hili, hali ya kuwa ni kinyume na hivyo wanavyosema. Na katika asri tunaoishi imekithiri ya hii halali hii haramu, bali mtu akimchukia mtu tu ile bidhaa yake atasema haramu kula. Kwa ushahidi gani? Nitawapa mfano ambao sasa hivi waendelea. Huyu rais wa Amerika ajulikana ni adui wa wazi wazi wa Uislamu na Waislamu, wazi wazi azungumza wala hajali, kichwa ndogo sana. Na kuna jitu jahil lililosikilika, jahili li jahil murakkab, yeye wajua kucheza wrestling na nini labda zile, lakini si kio, lakini yatuonyesha kuwa ni watu wa aina gani wako chini yake. Kama takunu yuwalla alaikum, kama mlivyo nyinyi ndio viongozi wenu watakavyokuwa. Sasa wewe ukitaka kujua wako vipi wale, mtizame yule kiongozi alivyo, ndio picha yao. Huyu bwana ni mfanyibiashara, kwa siku nyingi afanya biashara yeye, bidhaa zake azipeleka kule Uarabuni akiuza, sio? Na kuna bidhaa ambazo ni vyakula, sio? Leo mtu aleta ujumbe, aniletea mimi ujumbe, ananiambia bidhaa fulani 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 ya huyu rais ina nguruwe. Oh, inaanza sasa kuona nguruwe. Siku hizo zote ilikuwa haina nguruwe. Ya akhi, wa idha qultum fa'dilu, hata kama ni adui usiseme uongo, wamsingizia Allah subhanahu wa ta'ala uongo, ukasema hii ni haram, hii ni halal. Kama wewe unataka kukata bidhaa zake na nchi zenu mmeamrishwa, ni kheri, fuata kiongozi wako anavyokueleza. Lakini kufikia mpaka kusema kuwa tumegundua wapi? Ni mtu tu ameandika ujumbe na kisha ya kuandikia chini haramu usipoutuma ujumbe kwa mtu mwingine. Sasa pia Mungu amatoa thawabu na dhambi nyingi. Yani tumfikia katika hii hali. Taib, yule ni adui wetu, twajua sote, lakini ndiyo sheria inatupa ruhusa kumdhulumu? La wallah, la wallah, hakutufundisha hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ametufundisha uadilifu kwa wakaribu na aliye mbali, bali uadilifu wa kusema haki hata kama dhidi ya mtu wako, walau ala anfusikum au alwalidaini, hata kama ni mzazi wako amekosea haki, Lazima ukiwekwa wewe katika hali ya kuzungumza haki, uzungumze haki. Kwa hivyo hivi tumefikia katika asri ambayo mara moja sisi ni kusema haramu haramu. Kinywaji fulani kile kina pombe asilimia kadhaa, wenyewe wanaandika non alcoholic. Tunaona vinywaji viandikwa hivyo, ama 0% alcohol. Waja wewe kichwa maji waja kutuambia hii haramu kunwa. Ushaingia maabara wewe ukafanya utafiti? Ulikuwa lab technician lini wewe? Ukatufanyia utafiti hapa, ukatuambia kuwa hii ukinwa utalewa na kila kinacholewesha ni haramu. Hapa kuna kuzungumza halali na haramu. Na Allah subhanahu wa ta'ala sema wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib. Masala ya kusema halali na haramu yataka mtu achunge sana. Ni Allah ndiye anayehalalisha au kuharamisha. Kwa hivyo wewe ukisema jambo fulani ni halali au jambo fulani ni haramu, umemsemezea nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo chunga chunga unachokizungumza. Hai Coca-Cola kunwa haramu. Kwa nini? Impatikana kuna traces of alcohol. Wanawavyuoni wasema nini? Inshallah kuna asilimia moja ya pombe pale ndani unavyosema waita alcohol, sio? Ama mbili ama tatu. Wasemaji wanaovioni kuhusu hili swala, rudi. Usifanye ujuaji wa kupita mipaka. Kamkuta mtu asema 0%, maana yake pia iko ndani yake nini? Pombe. Nani aliyesema 0% ndani yake kuna pombe? Alafu tukawa na jur'a ya hali ya juu sana, haramu. Baya zaidi ni pale alafu pia ukiambiwa kuwa jambo fulani umeliharamisha makosa, kwa sababu kile kinywaji pia kina vitu vingine ambavyo vya dhuru, kama sijui nini magasi sijui nini, alafu baadaye yaweza kuleta ugonjwa wa sukari, baadaye hata magari pia itakuwa haramu. Kwa nini? Kwa sababu kila siku kupeleka gari wakaa, mwisho wa mwanamgongo, kiumwa mgongo utaumia, mwisho utakutia sukari na pressure kwa sababu utembei, itakuwa pia nini? Haramu. Kila kitu kitakuwa haramu kwa mantiki hiyo. Hata pilau pia, ukila kila siku pilau na biriani wewe, mwisho utakuletea nini? Utakuletea tumbo litakuwa kubwa, tumbo likiwa kubwa utapata sukari, sasa ukipata sukari utakufa. Kwa hivyo haramu. Basi utakuwa hakuna kitu. Tutafanya nini sisi? Ikiwa mantiki ni hiyo ya kupima uhalali na uharamu, basi kila kitu kitakuwa nini? Haramu. Watu wachunge. Si maneno madogo mtu kusema jambo fulani ni haram, jambo fulani ni halali. Alafu sisi wanafunzi tulikuwa lini wanawavyuoni? Nani ankupa kilemba wewe sasa ushakuwa mwana wa chuoni, wewe sema hii halali haram. Wewe wakunukuu tu mwana wa chuoni fulani amehukumu kadha wa kadha wa kadha. Salimika. Si wewe uwe wa kwanza kabisa ulimwenguni kutoa fatwa kama hiyo. Man almufti fulan afta anna hadha halala wa hadha haram. Wa kwanza wewe kutoa fatwa kama hiyo. Kaketi hapo kaanza kuna soda haramu. Kwa nini? Nitengenezwa na Amerika. Ndio dalili ya haramu. Na kuna soda haramu kwa nini? Na kadha. Ina gesi, alafu kina gesi washikona maradhi. Kisha baada ya hapo utakufa. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Almuhim, haya mambo yamekithiri na watu watakikana wachunge sana, kwa sababu si maneno madogo. Watahsabunahu hayyinan wa huwa 'inda Allahi adhim. Mtu aweza kuona ni jambo dogo, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala si dogo. Kwa hiyo usikurupuke kule utokako wewe ukaanza tu mkate haramu. Kwa nini? Kuna amira pale, kila amira utafura tumbo. Ha, ya jaji haya baba, unyatoa wapi wewe? Mwana wa chuoni gani yazungumza? Alhamdulillah, Nenda katika maktaba utapata Fatawa Ibn Uthaymeen mujallad 28 sijui karibu, Fatawa Lajna Daima mujallad sijui 30 na ngapi. Hakuna wewe utakalokuja nalo jipya. Matatizo ya walimwengu yale yale, hapa kule kule. Utakuta kuna swali limeulizwa limfanana na hilo lako ambalo wewe wafikiria kuliuliza, na utaona jawabu pale. Kumbe mimi nikifikiria ni haramu, kumbe si haramu. Sisi tukiambizana siku zote hapa kuwa kula mamba haramu, tukiwateka wenzetu wengine wale wapenda kula mamba, wale jamaa wala mamba bana, si tunasema hivyo. Lakini kumbe masala haya ukiyafanyia utafiti na maneno wanaovioni, wako waliosema haram, wako waliosema ni halal kwa dalili, na kauli yenye nguvu wasema kuwa ni halali kumla. Lakini siku zote watu wakakaa tu ni haramu moja kwa nini? Kwa sababu wamuuma labda wankula mtu, kwani papa hali watu, na hakuna samaki mtamu sijui nyinyi kama papa, tena akikaushwa. Wengine wapende harufu yake, lakini mtamu ile naiwaliwa, si wala watu baharini. Sasa kila kinachokula watu baharini kitakuwa ni haramu, haipimwi kwa mizani hiyo. Kwa hivyo jambo lolote lile ambalo mtu ataka kulizungumza, ni lazima mwanzo alijue kiuhakika hukumu yake. Fatawa Nurun ala Darb ya Sheikh Ibn Baz sijui mujallad ngapi, ya Sheikh Ibn Uthaymeen sijui mujallad ngapi, ya Sheikh Al-Albani mujallad sijui fatawa Ibn Sheikh Muqbil mujalladat. Nenda kasome, ukizungumza hukumu sema mwanawachuoni fulani amefutu katika suala fulani akasema kadha wa kadha kwa dalili kadha wa kadha wa kadha. Utakuwa wewe ushajifanya nini? Ushajisalimisha. Ikiwa kumekosekana kitu, hata ukiambiwa wewe utasema nini? Lakini mimi sikuizua, mimi nimeiona katika kitabu fulani, mwanachuoni fulani amesema. Kama ni kosa basi atubu ila Allah, lakini sikulizua mimi. Lakini waonaje wewe lau kama utazungumza halali na haramu, na wewe ndiye mzushi wa lile jambo, yani mvumbuzi, mufti wa Vigamboni, wa mashinani. Kuna mufti wa mashinani wale, maana kule hakuna watu, yani yeye ndiyo mufti. Alhamdulillah ya akhi, wasail sasa zimekuwa sahali. Una swali wewe utakumuuliza mwana wa chuoni, ukiingia kwenye Google andika lile jina lile mwanachuoni, namba yake itakuja pale. Pigie simu muulize, nauliza swala fulani fulani, hukumu yake nini? Atakuletea hukumu yake kwa dalili, na ni mwanachuoni anayeaminika wa ahli sunna. Chukua nukuu, sema hili jambo amelifutu mwanachuoni fulani kwa ni kadha. Ama kila suali likiwa na jawabu, hapa kuna upungufu wa akili, kwa sababu hata mitume pia kuna mambo ambayo walikuwa wakiulizwa wakisema hawajui, wasubiri wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ni mitume wa Allah ambao pokea wahi. Tufahamiana hapa. Na Allah subhanahu wa ta'ala akamatib Musa alayhi salatu wassalam alipoulizwa, man a'lamu ahli al-ard, nani ana ilmu zaidi katika hii ardhi ulimwenguni? Musa kwa husnu dhann kuwa yeye ni kalimu Allah, azungumza na Allah na ni mtume wa Allah, kuna mtu atakuwa na ilmu kama yeye? Akasema ana, akajibu ana. Walam yarud al-ilm ila man? Ila Allah subhanahu wa ta'ala. Hakusema Allahu a'lam, aliwaambia Bani Israil ana. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia la, bali kuna mja katika waja wangu ana ilmu ambayo wewe huna. Hakumwambia ana ilmu kuliko wewe, ana ilmu ambayo wewe huna, kwa sababu Khadir kielimu hamfiki Musa alayhi salatu wassalam. Musa ni katika ulul azmi min ar-rusul, katika wabora wa mitume, miongoni mwa mitume wabora. Nenda katika ardhi au katika Majma' al-Bahrain utamkuta mja wangu pale, nimempa ilmu ambayo wewe huna. Na nyote mwasoma suratul Kahf. Na Musa pamoja na kuwa ana da'wa huku yosimamia, ana ilmu huku yoifunza, Akawacha kila kitu kwa ajili ya kwenda kutafuta nini? Ilmu. Na akasema la abrahu, mimi situi, sitatulia, nitaendelea kwenda hatta ablugha majma' al-bahrain. Limadha? Liajli al-ilm au amdhi huquba, yani sinin, hata ipite miaka mingapi mimi nendao mpaka niipate ile ilmu kule iliko. Akaenda akakuta kweli kuna mtu ana ilmu ambayo yeye hana. Na Al-Khadhir alimwambia maneno hayo hayo walipokutana, kama ilivyothubutu katika Bukhari. Alimwambia Musa, wewe una ilmu ambayo Allah amekupa mimi sina, na mimi nina ilmu Allah amenipa wewe huna. Na ilmu yangu na yako. Kulikuja kidege katika bahari akachota maji, akasema ni kama mfano wa kuchota ile maji au kuchota maji yale katika hii bahari, tukipimisha na ilmu ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Yani hatuna chochote. Na hawa wawili wote ni nani? Hawa mitume. Hata Al-Khadhir alikuwa ni mtume wa Allah alayhi salatu wassalam, kwa ushahidi wa aya nyingi katika suratul Kahf mpaka mwisho kusema wama fa'altuhu an amri, sikufanya kwa amri yangu mimi, ni amri ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi wewe upite tu uone watoto wacheza, umshike mtu mtoe kichwa. Khadhir alimtoa kichwa na mkono wake, alimshika kabari akamtoa kichwa yule mtoto, kichwa kikawa mbali, mwili mbali. Musa amwambia aqatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsin, wewe waua bwana, hajafanya kitu huyu. Akamwambia alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra, wewe sikukwambia wewe huwezi kusubiri ukifuatana na mimi. Alhasil ni kuwa mpaka mitume wa Allah alayhi salatu wassalam pia kuna mambo wanaulizwa warudisha ilmu yake kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mjuzi wa kila kitu. Mtu achunge sana kile anachokizungumza. Almuhim, darsa ya leo ilikuwa ni mbab an-nasiha, kujinasihi nafsi yangu na ndugu zangu kuhusu suala hili lote zito la kutoa fatwa katika jambo ambalo mtu hana ilmu nalo. Mtu achunge sana, ogopa, kwa sababu kila unachokizungumza satuktabu shahadatuhum wa yusalun, utaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, fulani alikuja ukamtolea fatwa wewe ukamwambia hili ni halali, mimi nilikwambia ni halali, sasa ulitolea nini fatwa ulikuwa huna ilmu nalo? Satuktabu shahadatuhum wa yusalun. Mtu aogope kuzungumzia maswala yale, mambo ya zamani yashapita. Hamkallah. Zamani ilikuwa sisi wadogo, wale mashehe wale wa zamani, hakuna kitu ulizwa msikitini tena Ramadhani ile watu hujaa. Ah, hilo basi jawabu lake hilo hilo. Mambo ya zamani yalishapitwa na wakati. Sasa watu wafahamu, na pia wazidi kuonekana mjinga ukizungumzia jambo ambalo huna ilmu nalo. Aweza kuwa yule muulizaji amekuuliza kusudi, hataka watu wakuone kuwa wewe huna elimu. Akakuuliza swali ukasema Allahu a'lam, sijui, ushamkata makali yake kabisa, mubtadi' wala shay, kwisha. Ah, hajui, sijui, kuna ubaya gani? Kuna mmoja nakumbuka mtoto walikuwa tulikuwa na darsa pale, kuna msikiti hapa Majengo, muhimu. Sasa nilikuwa nikiwashambulia kweli makhurafi, kwa sijui kitabu gani nasomesha cha tauhid, kiwashambulia kweli kweli. Sasa kuna mwalimu mmoja sijui mimi nilikuwa akisikia yale maneno likamtia dhiki, akamwambia mmoja katika wanafunzi wake, wataka nionyeshe yule ana elimu? Aha, muulizeni nyanyake mtume aitwaje? Msikia swali? Basi maskini yule mtoto akaja mpiga kilemba cha green kile, unajua wale masufi wa kule Kandahar kule, tukuita Kandahar pale Madina, KCB pale kushuka chini hivi. Sisi kule Majengo tukuita Kandahar, maana wale watu wa Kandahar kule toka Pakistan sijui Afghanistan huko. Alhasil, akaja yule mtoto akaniamkua vizuri, salamu alaykum ustadh. Wa alaykum salam.
Kaniambia nitakuuliza swali, niambia uliza. Nyanyake mtume aitwaje? Nikamwambia sijui. Mpaka leo sijui, hivi tuzungumza sijui. Kwani atatufaa nini? Sisi tunaelezwa katika sera upande wake wa upande wa baba na babu zake na nini, lakini upande wa nyanya nyanya huku sijui mimi, kama mtu yajua atatusaidia. Nikamwambia sijui. Basi yule kijana akafurahi, mimi sijui kama ntumwa. Akafurahi, sasa mimi sijui afurahishwa na nini. Kaondoka. Mara bwana mmoja aliyesikia akipanga ile plan akaniambia yule bwana, yule kijana kuuliza nini? Naambia niuliza swali gumu sana. Ananiuliza nyanyake mtume aitwaje? Ukamjibu? Nikamwambia sijui. Asema maalimu wao huambia ukimuuliza ile swali atashindwa yule, kwa hivyo hana elimu yule. Nikamwambia mkweli sijui, na mpaka leo hivi ninavyozungumza mimi sijui. Sababu sijaona faida yake. Sijaona mimi faida ya kujua. Kuna mambo ambayo ilmuhu la yanfa wa jahluhu la yadur. Ilmu yake haina manufaa ndani yake, wala kutojua haikudhuru wewe. Mfahamu sio? Yako maswali kama hayo huwa kuna baadhi ya watu wapenda kuuliza. Yusuf alimuoa yule mke wa Al-Aziz. Nasikia yule alivyokufa yule mlezi wake, kisha yeye akamuoa. Tulikuwepo kwenye hiyo harusi? Hatukukuwepo. Ndio Sheikh Al-Fauzan anasema sikuhudhuria mimi harusi hiyo. Kama ningehudhuria ningewaambia. Sheikh Al-Fauzan ana majawabu kama haya ya kuwanyamazisha tu kama mazuri sana. Wameyakusanya kwenye klipu moja hivi. Mwingine auliza, je, mke akienda peponi aweza kusema mimi simtaki mume wangu namtaka mwingine? Amwambia subiri tuingie peponi utatuuliza. Ikiwa tutaingia huko peponi subiri tutatuuliza huko. Sasa wewe wapata faida gani ukijibu swali hili? Na mwingine akwambia Bilqis aliolewa na Balqis yule wa Saba, aliolewa na Suleiman. Hatujui sisi. Pia yeye alijibu kuwa msikuhudhuria harusi hiyo. Je, majini waweza kuoana na watu? Twajuaje jamani? Haya yote yajaje haya? Maswali gani ya kuulizwa? Yaani unkosa wanadamu wote kuoa atakuwa jini. Halafu uishi vipi? Sasa maswali kama haya nini? Jawabu zuri ni Allahu a'lam, sijui, Allahu a'lam. Usijibu, sababu wako baadhi ya watu kazi yao kufanya nini? Kuchocha watu. Sasa wewe ukiwa kila suala lina jawabu, basi wewe utakuwa unshinda, wewe utakuwa unshinda na akili zako zitakuwa si timamu. Wallahu musta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبارك الله فيكم.